Kama mnavyofahamu kwamba juzi tu tulipata mtihani serikalini, lakini kwa wananchi na Waislamu wote kwa ujumla, kiongozi mwenzetu aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais alifariki dunia. Sote tunaungana kumpa pole sana kwanza Mheshimiwa Rais, lakini na familia ya marehemu na Wazanzibari na Watanzania wote. Lakini bado tunaendelea kusema tuendelee kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, yeye pamoja na wale wengine wote ambao walitangulia kabla yake. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Lakini na wale wagonjwa wote Mwenyezi Mungu awajalie shufa, wapone haraka, waje tuendeleze shughuli zetu hizi za kijamii, ibada za kijamii na nyinginezo. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na inshallah awape shufa ya haraka zaidi. Mimi nimesema nisimame hapa kidogo. Kwa kweli sikuwa na haja tena ya kusimama kwa sababu khatibu hapa alishamaliza kila kitu. Mada ya leo nadhani aliweka akijua kwamba na sisi tunakuja. Maana alizungumzia jambo kubwa la mshikamano na ushirikiano. Hichi ni kitu kikubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa sana tushikamane. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kila pahala anapopata fursa ya kusimama amekuwa akihimiza jambo hili. Amekuwa akihimiza kwa sababu anafahamu yeye ni mtu alimu mzuri sana kwenye mambo haya. Anafahamu bila ya mashirikiano, bila ya mshikamano, tukifarikiana tu mambo hayatakwenda vizuri. Na yeye aliomba ridhaa, lengo lilikuwa moja tu, kwa ajili ya kuwatumikia Wazanzibari. Hakuwa na lengo jingine lolote. Sasa moja ya mambo ambayo yatatuunganisha, yatafanya afanye vizuri kwenye kazi yake hii, na sisi wasaidizi wake tuweze kumsaidia bila shida, ni mshikamano wetu sote. Kwa hiyo bado na mimi pamoja na kwamba khatibu alishakumbusha, lakini na mimi naendelea kukumbusha kwamba tuendelee kushikamana Waislamu, na hata wale wanaotusikiliza wasiokuwa Waislamu, basi mshikamano ni jambo kubwa. Hili ndio litakalotusaidia kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo la kwanza nilitaka nilete ujumbe huo. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais amekuwa kila siku akieleza namna ambavyo angependa aiendeshe hii nchi. Ukiacha hili la mashirikiano na mshikamano, suala zima la amani na utulivu. Hili amekuwa akilizungumza kila pahala. Na hili hata ikifika pahala kama hakulisema basi itakuwa kasahau, maana hili ndio kiini cha hayo maendeleo tunayoyatarajia. Ndugu zangu Waislamu, tutumie fursa hii. Najua tuko salama sana, lakini kila wakati tulikumbuke hili, tuhakikishe kwamba suala zima la amani linahitaji kutunzwa kwa namna zote. Leo hii ni Ijumaa, wako baadhi ya nchi Waislamu wenzetu hawakuweza kusali sala ya Ijumaa. Wako, mkifuatilia mtajua tu, kwa sababu ya michafuko mbalimbali. Kwa hiyo suala zima la amani tuendelee kulitunza kama kawaida. Lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamekatazwa. Huko serikalini tuna mambo mengi huko. Nadhani mnakuwa mnamsikia sana Mheshimiwa Rais akisema kuna mambo tunayapiga vita sana. Rushwa, ubadhirifu, wizi, kuna vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikituchafua sana. Kwa hiyo yote hayo, wazee wangu wadonge na wengine wale ambao wanatusikiliza, mimi nikuombeni sana tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu ili apate nguvu ya kuweza kuyasimamia hayo.
Si yote anayoyafanya kwamba watu wote wanaridhika. Maana saa nyingine anaweza akamgusa mwanao, akakugusa wewe mwenyewe, akagusa jirani yako kwa yale ambayo ameshasema hayataki. Maana akiaridhia hayo, baadaye sisi ndio tutakuja kusimama kumlaumu, mbona hili halikutekelezwa? Kwa hiyo tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia ni waombe rasmi kabisa, kila wakati tuendelee kumtakia dua, maana dua zitaweza kumkinga na mabaya yote, lakini zitaweza kumsaidia kupata nguvu ya kuyatekeleza yale ambayo amekusudia kuyatekeleza. Ni imani yetu sote kwamba kwa namna anavyotuongoza Dr. Mwinyi tutapata mafanikio makubwa ndani ya kipindi kifupi kijacho inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu wa hapa Donge, mimi nilitaka nitoe salamu fupi. Mengine naamini yote mnayajua, sina haja ya kuyasema na nisingeweza kusema yote. Nimetaja tu swala zima la udhalilishaji, hili lipo kila pahala, na hili limekuwa ni janga la taifa kwetu. Tumekuwa tukichukua juhudi mbalimbali na Mheshimiwa Rais linamkera sana, na naamini na sote linatokera, lakini asingependa kuongoza nchi ambayo imetawaliwa na udhalilishaji. Leo mzee wa miaka 70, Mungu atuhifadhi, anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 6, miaka 7. Katika neema ambayo tumepewa sana ni wanawake. Maana sisi tuna fursa ya kuoa mpaka 4, si ndivyo jamani? Nenda tu kaoe. Wewe nenda tu. Na ikiwa mahari amepungua kidogo, nenda kwa mkuu wa mkoa hapa, atakusaidia japo maarifa. Lakini kwa kweli vitendo hivi ambavyo vinafanyika havitujengi, vinadhalilisha nchi yetu, lakini pia na Uislamu wetu. Maana imani gani wewe inakupa kumwingilia mtoto wa miaka 5, 6, 7, 8, 10 kwa starehe gani? Hili si la kucheka wazee wangu. Hii ni laana kubwa sana. Na lazima tujiulize tumekosea wapi? Kuna nini, kitu gani ambacho kinatuendesha mpaka tunafikia katika namna hii? Mheshimiwa Rais ameweka wazi na ameshakubali sheria nyingine ibadilishwe, na tumeshafanya hiyo kazi. Vitendo hivi atakayeshikwa nacho hakuna dhamana. Maana sisi wengine mashekhe tunakwenda kule polisi kwa mkuu wa mkoa, huyu bwana tumalize mtaani huko, huyu hastahiki kumalizwa mtaani, huyu mharibifu, huyu adui. Wengine hawashughuliki, na tumo humu msikitini. Unajua tuna ile muhali kila pahala, lakini ujue kama hushughuliki la jirani yako ambalo umelisikia, kesho linakuja nyumbani mwako, atafanyiwa mtoto wako. Kwa hiyo kwa pamoja tuwe na msimamo wa pamoja, wazee wangu, tulipige vita jambo hili, tulipige vita, tusikubali. Hili ni jambo baya, linatuondoshea hadhi ya nchi yetu.